Wanaume kama mnarudishwa nyuma, rudisheni.
Jamani, naweza ongea basi.
Sisi haturudi, sisi tuna uchungu na wale watoto, sisi tuna uchungu.
Naweza ongea nishuke. Naweza ongea nishuke. Dada Arusha.
Usiseme fidia, umenipandisha hasira, usiseme fidia kabisa. Wewe unasemaje kwamba kama unataka tulipe fidia?
Sasa nisikie niongee sasa.
What is fidia? What fidia?
Usinisikie niongee sasa.
Roho ya mwanangu atairudisha? Roho ya mwanangu atarudisha? Unaogopa kupostiwa? Wewe unaogopa kupostiwa kwenye nchi ya Tanganyika yako? Wakuposti hadi kwenye Trump. Wa mama tunasema hivi, hatutaki fidia, hatutaki maridhiano. Tunataka serikali ya Samia iondoke madarakani. Yaani tunataka CCM iondoke na Samia wake waondoke wote, na kama kuhukumiwa wahukumiwe kifo kama walivyoua watoto wetu. Wahukumiwe kifo, na wasipouliwa, mimi mtoto wangu leo lazima nitampa ujasiri aje kulipa kisasi kwa mtoto wa Mlilo. Lazima kisasi chake na chenyewe kimwage damu. Lazima wapate machungu tuliopata sisi. Lazima kilio na kilio kifike majumbani kwao. Lazima misiba ifike majumbani kwao. Lazima walie wake zao walio kama tulivyolia. Hakuna fidia, hatutaki fidia wala makubaliano, hiyo nakataa. Tunataka haki ya watoto wetu. Kama wanaweza waturudishie roho za watoto wetu. Mpaka miili yao hatujapewa, hatujui walipozikwa. Leo nije kukubali fidia? Mtoto wangu kesho mimi naenda kumsalia wapi? Naenda kuangalia wapi kaburi lake? Na alijua lilipo. Kwa hiyo mimi nileta mtoto aje kuuliwa, nileta mtoto hewa, kimvuli, sikuzaa mimi miezi 9, wakwake ndio watoto. I say, Samia ni mwanamke, aliingia leba na mimi niliingia leba. Aliingia leba kama alijua uchungu wa leba ulivyo, na sisi tunajua uchungu wa leba ulivyo. Kama anaona watoto wake ni wa thamani na wakoto walikuwa wana thamani. Kama wakoke anaweza kuwazungusha kwenye makamera na wakoto tunaweza kuzungusha kwenye makamera. Kama wakoke ndio mali sana kwenye nchi na wakoto walikuwa ni mali kwenye nchi, lazima tulipe kisasi.
Ongea sasa. Naweza ongea sasa.
Ni kweli hakuna mbadala wa uhai, hakuna mbadala wa uhai, hakuna mbadala wa uzima. Yeyote aliyetekeleza watu kupotea, watu kuuawa, I mean huyo mtu kinachotakiwa kwake pia naye aonje utamu wa kulia, aonje utamu kulia, kwa sababu huwezi kusikia utamu wa kilio cha mtu kama wewe haujafikwa na msiba huo. Kwa mimi naamini kabisa yeyote aliyetekeleza haya, amini kabisa naye pia lazima ayapitie haya, kwa sababu huwezi kuita kwamba tukae maliziano au tukae tuzungumze wakati mwanangu amekufa, mume wangu amekufa au mke wangu amekufa. Ni vigumu. Kwa lazima awajibishwe, aidha afungwe na afukuzwe kama yuko kwenye ngazi, aachie hizo ngazi, aozee jela ama anyongwe kabisa, sawa na yeye alivyotekeleza maumivu kwa wengine. Nadhani imeeleweka. Vinginevyo sidhani kama tutakuwa tumetenda haki kwa wale ambao tumeumizwa ama tumepotelewa na wapendwa wetu.